Katika chuo anuai cha kitaifa cha Kenya Coast National Polytechnic, zaidi ya wanafunzi 8,000 wanasomea kozi mbalimbali kupata ujuzi wa kazi za mikono. Chuo hiki ni kati ya vyuo 13 vya kitaifa kote nchini ambavyo vinatoa ujuzi wa taaluma zinazohusiana na maisha binadamu ya kila siku. Kulingana na sheria na sera za vyuo anuai nchini Kenya, taasisi hizi zina uwezo wa kujitengenezea mtaala ambao unaambatana na mahitaji ya soko la ajira. Naibu mwalimu mkuu wa Kenya Coast National Polytechnic, Jane Kariuki, anasema tofauti na elimu ya vyuo vikuu, wanaosoma katika vyuo anuai hutayarishwa kikamilifu.
Tunahakikisha whatever we are training, it is matching with the industry need. Tunafunza together kupitia hata muundo mwingine wa kufundisha unauta dual training, nusu hapa, nusu industry, nusu hapa, nusu industry. Wakati mwanafunzi anatoka hapa tayari ameiva ya kufanya kazi bora na kazi vizuri kule viwandani. Na wakati sasa tunafanya hivyo, then that one is promoting placement of our students such that now wanafunzi wetu wanashukuriwa.
Ukuaji na matumizi makubwa ya teknolojia katika mafunzo ya kazi za mikono yameongezea walimu maarifa ya kufundisha, huku wanafunzi wakipata uelewa wa haraka kwa yale wanayosomea.
Tunaweza tumia technology and therefore integration of technology inatusaidia katika ualimu ama kufundisha. Hivyo hivyo ndivyo inasaidia hata kwingine. Na wanafunzi wakishika teknolojia wao wenyewe pia they will be innovative and they'll come up with ideas. And when they come up with ideas, wataweka hapo pengine kwa mitandao, na from there they'll start earning.
Kusuluhisha tatizo la uhaba wa ajira, serikali ya Kenya imekuwa ikiendeleza ujenzi na upanuzi wa miundo msingi kuwawezesha vijana kuelimishwa kuhusu teknolojia ya kisasa kujiajiri. Mpangilio wa kitaifa kuhusu mafunzo ya dijitali ya programu ya Jitume yanalenga kuwapatia mafunzo wa Kenya milioni 20 kufikia mwaka 2032. Katika chuo hiki, serikali iliwekeza kwa kutoa mtandao wa intaneti na tarakilishi 100 kutumika na wanafunzi na pia wanajamii wanaotaka kujifunza na kutumia.
We try to convert what.
Tunabadili kile mwanafunzi anasoma darasani kutengeza fedha kwenye kazi za mitandaoni, na sio tu kwa wanafunzi bali kwa mwanakijiji yeyote. Tumekuwa na wanafunzi wa hapa na wengine kutoka sehemu zingine za nchi, vijana na hata watu wazima. Miongoni mwa mambo tunafunza ni kama kufanya utafiti, mambo ya msingi mitandaoni, kutizama video na kupata fedha na mengineo.
Malkia Lavenda na Bilali Mohamed wanasomea taaluma za wanahabari na teknolojia ya habari na mawasiliano mtawalia. Kila wakimaliza masomo yao hutumia muda mwingi kufanya kazi mtandaoni.
Katika hiyo Timebucks unaweza kuangalia video ambazo zinaweza kukusaidia uweze kupata dollars, ambazo hizi dollars unaweza ziconvert upate pesa yako venye unataka, lakini inalingana na venye umefanya na ile wakati yenye umetumia. So ukitumia masaa mengi hapo, pesa nyingi utazipata vizuri. Na pia kujaza survey.
Kazi ziko. No, so ni mtu mwenyewe kujitahidi sana katika kutafuta mbinu ya kupata pesa, lakini kuna zile mbinu ambazo unafaa utumie ni za uhakika, ambazo ni bora zaidi katika maisha yako.
Sera ya kitaifa kuhusu vyuo vya kiufundi na taasisi kama hizi ni kuhakikisha wanaomaliza mafunzo wanafikia mahitaji ya soko. Dunia inapoendelea kukua kiviwanda, vyuo hivi vinatoa fursa ya wale walio na tajriba ya kufanya kazi katika viwanda hivyo. Amina Chombo, VOA, Mombasa.